Kwa majina naitwa Fatma Hassan, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Manyara. Tuna diwani wetu mmoja anaitwa Rehema, aliugua, baadaye alipelekwa katika hospitali ya Muhimbili na bahati mbaya basi alifariki juzi. Basi waliweza kumsafirisha na kumleta nyumbani kwao pale pale Lobosiret. Basi bahati nzuri walifika salama na baadhi ya viongozi wa UWT walihudhuria, kwa sababu na mimi bahati mbaya sana sikuweza kuhudhuria sababu na mimi nilikuwa nauguliwa, lakini kweli walishiriki mazishi vizuri na walimstiri leo. Leo walimstiri nyumbani kwake pale Lobosiret.
Aha. Na chanzo hasa cha kifo chake ni nini?
Ndio. Yule mama alikuwa anaumwa tu siku zote, lakini baada ya uchaguzi alikuja tu kuzidiwa na ile hali aliyokuwa nayo. Basi wakati wa Mungu kawa umefika.
Na wakati anachukua fomu ya kwenda kugombea hakuwa na tatizo lolote?
Hakuwa na tatizo lolote, alikuwa anaumwa kidogo kidogo tu, hali ya kawaida. So unajua binadamu siku hizi tunatembea tu, wengi ni wagonjwa.
Okay. Na mara ya mwisho pengine alifanya nini na ilikuwaje mara ya mwisho kabla ya kifo chake?
Kabla ya kifo chake alikuwa ni kiongozi, ni mwenyekiti wa UWT wa kata. Ni mwenyekiti wetu wa UWT wa kata ya Lobosiret.
Okay.
Ndio. Hakuwa na shida yoyote wala hatuna dhana yoyote mbaya kufikiria labda kuna jambo lolote limetokea baya kwa ajili yake. Hapana. Haya ni maradhi tu ya Mwenyezi Mungu, basi na wakati wa Mungu kawa umefika, ambapo inaweza kumchukua hata aliye mzima, hata aliyeumwa. Mungu akikutaka sana kuchukua hata wewe mzima bwana.
Yeah. Ehe, alikuwa
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kwa kweli kupoteza kiongozi yule. Alikuwa kiongozi wetu, mwenyekiti mzuri tu, lakini baadaye ndo akaamua kwenda kugombea hiyo nafasi.
Na pengine amekaa kwenye uongozi kwa muda gani na alikuwa ni kiongozi wa
Tangu 2022. Ule uchaguzi wa 2022 ndo alikuwa tayari aligombea nafasi ya wenyekiti na alipata.
Pengine Alikuwa ni kiongozi wa aina gani na ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Alikuwa ni mama wa nyumbani. Basi na ni mwanasiasa mzuri, basi aliamua tu kugombea nafasi hiyo. Basi na wanawake walimwamini wakampa, wakamchagua 2022 ule uchaguzi uliopita wa chama.
Kwa hivyo si mwanasiasa wa muda mrefu sana.
Na ni mwanasiasa kwenye nafasi ndogo ndogo tu za kawaida ambaye alishiriki pale pale Lobosiret. Mpaka anafariki ana familia ya watoto watatu alipokuwa anagombea, kwa sababu wakati wa kugombea kila mmoja aliruhusiwa kugombea kwa nafasi yake.
Familia.
Kwa hiyo na yeye alishika fomu akagombea, lakini katika mchakato wa majina na jina lake lilibahatika kurudi, na liliporudi basi alipokwenda kugombea basi alishika nafasi ya kwanza kwenye ile tarafa, kwa sababu ile tarafa ina kata nne, basi alitakiwa diwani mmoja. Kwa hiyo basi kwa bahati nzuri kwa kweli tunamshukuru Mungu alishinda, lakini basi ndio hivyo, mapenzi yake ya Mungu sisi tunashindwa kuyaingilia kwa kweli.
Na watoto.
Lakini yeye ni mzaliwa wa wilaya ya Mbulu kule Haydom, lakini ndo akapata maisha yake huko na kuolewa huko.
Pengine mgombea sasa tayari amekwisha fariki dunia, taratibu zingine
Chama kina utaratibu wake. Chama kina utaratibu wake. Kwa sasa siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu bado tuna machungu na tuna majonzi makubwa, sababu tulitamani aendelee kuishi na nafasi yake, lakini wakati wa Mungu umefika. Basi chama kitafuata utaratibu wake, kile kitakachoelezewa na chama chetu ndicho kitakachokifuata.
Okay. Pengine ungependa kuambia nini wana CCM hasa wa ile kata ya Lobosiret?
Tunawaambia wanawake watulie, taratibu ya chama utakapoelekezwa basi tutajua nini cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo wanawake watulie, wala wasiwe wasihamaki kwa nafasi. Kwanza waendelee na majonzi tulionayo, maana tuna majonzi makubwa ya kuondokewa na mwanamke mwenzetu, mwanamke shupavu aliweza kuiongoza Lobosiret vizuri bila shida kabisa. Ndio.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante, asante sana Hosea, asante sana kwa kukumbuka kuna mwenyekiti, lakini kwa kweli na mimi sikujaliwa kushiriki mazishi sababu na binti yangu na mjukuu wangu wa form 5 aliugua ghafla, kwa hiyo ikabidi niondoke kwa ajili ya kwenda kumchukua kule shuleni.
Ndio. Ndio. Shukran sana mwenyekiti.
Nakushukuru sana Hosea. Asante sana.